Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Meja Jenerali Suleiman Mungiya Mzee amewataka wanawake ndani ya Jeshi la Magereza kuishi kwa ushirikiano na umoja ili waweze kupata maendeleo kwa urahisi. Maneno hayo aliyasema tarehe 5 mwezi Aprili mwaka 2022 katika ukumbi wa Meja Jenerali Mzee, makao makuu ya magereza eneo la Msalato jijini Dodoma, wakati akizindua katiba ya mtandao wa wanawake jeshini.
Na anaweza kututoa hapa tulipo ni sisi wenyewe. Umoja wetu ndio utatuboreshea maisha yetu. Umoja, tukiwa na umoja ndio nguvu yetu. Tukiwa kitu kimoja hakuna kitu tutashindwa kufanya.
Aidha, mkuu wa jeshi aliongeza kusema wanawake wakibadilika kifikira wanayo nafasi kubwa ya kulibadilisha jeshi la magereza.
Na nafasi kubwa katika jeshi. Na nafasi kubwa kubadilisha jeshi. Na nafasi ya kufanya tutoke hapa tulipo. Hatuko hapa kwamba Mungu ndio ametuumba tu katika hii hali tunaoishi magereza. Hapana. Ni kuna hali inayosababisha kufikia hapa. Na hali hii tukiamua kuiondosha, sisi we are the better, the best. Tunaweza kuishi maisha mazuri na watatu, si kazini, si nyumbani.
Kamishna Jenerali alihitimisha kwa kuambia wanawake hao kuwa endapo watahitaji msaada wake atakuwa tayari, kwani yeye yupo kwa ajili ya kulitumikia jeshi la magereza.
Mimi ni mlezi kama nilivyowaambia. Nikiona mko serious, mimi mnajua mimi ndio niko serious mbele zaidi. Popote ambapo mtahitaji msaada wangu wa aina yoyote, mimi niko tayari.
Awali akisoma risala mbele ya mgeni rasmi, mrakibu wa magereza Salama Mwangalile alisema kuwa uanzishwaji wa mtandao wa wanawake wa jeshi la magereza ni utekelezaji wa maazimio ya kikao cha kamati ndogo ya wakuu wa magereza wa nchi za SADC uliofanyika mjini Lusaka nchini Zambia mwaka 2011.
Afande mgeni rasmi, uanzishwaji wa mtandao wa wanawake wa Jeshi la Magereza ni utekelezaji wa maazimio ya kikao cha kamati ndogo ya wakuu wa magereza nchi za SADC uliofanyika mjini Lusaka nchini Zambia mwaka 2011.
Katika uzinduzi huo walikuwepo pia watu wa mada mbalimbali ambao ni kamishna msaidizi wa magereza Zainabu Mohamed ambaye ni bwaria mkuu wa jeshi, alitoa mada kuhusu nidhamu. Mrakibu wa magereza Juliana Dafi kutoka chuo cha taaluma ya urekebishaji TCTA Ukonga jijini Dar es Salaam alitoa mada kuhusu saikolojia ya wanawake. Mrakibu wa magereza Salama Mwangalile kutoka shirika la magereza Shima makao makuu ya jeshi alitoa mada kuhusu mwanamke na maamuzi. Wengine waliotoa mada ni mrakibu wa magereza Yunge Saganda ambaye ni bibi jela wa gereza Segerea jijini Dar es Salaam alitoa mada kuhusu mwanamke na uongozi. Mrakibu wa magereza Grace Masawe kutoka magereza mkoa Shinyanga alitoa mada kuhusu haki za wanawake.
Tupendane, tuheshimiane, nidhamu itaboreka. Tukemee maovu. Mheshimiwa Rais, mnakumbuka kuna neno analitumia, tusioneane muhali. Muhali sisi watu wa pwani tunaufahamu vizuri. Tumeelewana? Watu wa pwani muhali kwamba kumuonea mtu aibu, nikimweleza atanielewaje, atajisikiaje? Hapana, hizo ni taratibu za kazi na unamsaidia. Inawezekana haelewi, anafanya makosa kwa kutokufahamu. Unapomwelimisha na yeye anahama, umeshamrekebisha.
Kwa hiyo ni somo linalohusiana na sayansi ya tabia na mienendo na akili ya mwanadamu, jinsi gani mtoto toka mdogo anatengeneza ule personality yake, ule muonekano wake au utendaji wake, inategemeana na michakato ambayo inatengenezwa ndani ya fahamu zake. Na jambo kubwa linaloathiri hili swala zima la saikolojia ni kuhusiana hasa na process ya malezi kutoka kwenye jamii, unapotokea tu kama mwanadamu ukawekwa mahali, hata viumbe vingine.
Tumefanya maamuzi ya kuwa na mtandao. Hatukukurupuka, si ndio? Tulisikia kuna mitandao, si ndio? Tukafuatilia zaidi tukakuta kumbe ni maazimio yaliyofanywa na watu wakubwa sana kwamba hizi taasisi za kijeshi ziwe na nini? Na mitandao ya wanawake. Na sababu zipo na zipo nyingi. Na mojawapo inawezekana ikawa ni sababu ya kisaikolojia ambayo Afande Dafi pia amezungumza kwa kirefu, kwamba kwa nini tulifikia kusema wanawake wawe na mitandao. Ni kwa sababu tayari psychologically tuna vitu tumepelekewa kufikiria tuko hivyo.
Wakati havina usahihi na ukweli. Kwa hiyo kupitia mtandao basi tufute vile ambavyo vimekuja kisaikolojia wakati havina ukweli.
Mwanamke kama kiongozi, uongozi ameanzia nyumbani kama ambavyo nimetoa historia toka anazaliwa. Baadaye anakuja anapata majukumu. Majukumu sio lazima mtu apewe kituo. Ule uteuzi tu unateuliwa kushughulikia jambo fulani au kusimamia jambo fulani. Kirahisi rahisi tu niseme hata kwenye ile mifuko yetu ya kufa na kuzikana iliyoko vituoni, unapewa katibu, mwenyekiti au mjumbe pale, umepewa jukumu la kutekeleza. Kwa maana umepewa nini? Uongozi. Unahitaji ukalitekeleze kadri miongozo inavyoelekeza na katiba inavyoendelea kuelekeza namna ya kushughulikia mfuko huo ambao umeteuliwa au umepewa usimamie.
Wanawake kama tunavyozaliwa tuna haki ya kuishi. Tuna haki ya kuishi kama wanaume na kupata usawa katika sheria. Kwa hiyo unavyoenda kwenye vyombo vya sheria kama mwanamke, una haki ya kupata haki yako sawa na mwanaume. Wanawake tuna haki ya kuchaguliwa kuwa viongozi. Tunamwona mama yetu Samia hapo amechaguliwa kuwa kiongozi sahihi, na sisi tunamwona afande wetu afande CGP ameendelea kutuchagua kuwa viongozi mbalimbali. Tumeona wengine mara PO, wengine wakuu wa magereza. Kwa hiyo viongozi tunachaguliwa kisheria, tunayo haki ya kuchaguliwa kuwa viongozi, lakini tunapopewa nafasi hiyo tuitendee haki, tufanye kazi kama inavyostahili.
Uzinduzi huo ulihitimishwa kwa neno la shukrani kutoka kwa katibu wa mtandao wa wanawake jeshini, mkaguzi msaidizi wa magereza Scholastica Ndunguru na mwenyekiti wa mtandao huo, kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Betha Minde.
Leo tumefahamiana, tumepata connection hapa. Kama hujachukua simu na roho yako mbaya, lakini kiukweli mimi nimefurahi. Nichukue nafasi hii kuwashukuru nyote kwa kweli kwa kufika hapa. Nimefurahi kuwaona wengine sijaona siku nyingi, lakini leo tumekuwa pamoja. Lakini neno langu kubwa kwenu, sina la kusema zaidi ya kuwasisitiza upendo miongoni mwenu, zaidi ya kuwasisitiza ushirikiano, uwajibikaji na kujitoa ama kujituma.
Tushikamane, tupendane, tuthaminiane ili tufike mahali tuseme jamani, sasa wanawake tunaweza. Kama walivyosema, uongozi sasa hivi umekuwa uongozi mzima una wanawake kibao, kuanzia rais, akija waziri wa mambo ya nje, akija waziri wa ulinzi, akija mheshimiwa spika. Ukiangalia utaratibu, na sisi sasa tukasimama imara.
Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.